Na Mheshimiwa Martha Umbulla ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndio amenipa zawadi ya uhai na ametujalia sisi sote kujumuika hapa leo na kuweza kujadili mambo yaliyo mbele yetu kwa maslahi ya nchi yetu. Vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia afya njema Mheshimiwa Spika wetu kwa kumwezesha kurudi salama na kumjalia afya njema. Tunamshukuru Mungu sana. Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais, Rais wa Zanzibar, mawaziri wote na manaibu wote, makatibu wakuu na watendaji wote wa serikali, bila kusahau wakuu wa mikoa ambao wote kwa pamoja wamefanya kazi njema ambayo na matunda yameonekana. Mheshimiwa Spika, nimpongeze Mheshimiwa Jafo, Waziri wa TAMISEMI na manaibu wake kwa kazi nzuri wanayoitekeleza. Tumewaona mara kwa mara wakikimbia huku na huku, na mara nyingine amepata ajali njiani. Kwa kweli tunapongeza sana. Mheshimiwa Spika, kipekee nichukue fursa hii kumshukuru na kumpongeza waziri husika wa TAMISEMI ambaye ni rais wetu mpendwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa kipindi hiki cha miaka miwili na nusu. Amefanya mambo mengi makubwa ambayo mambo haya yamewashangaza Watanzania ambao wengi walikuwa wanabeza na wengi tukikumbuka walikuwa wanambeza sana rais wetu wa awamu ya 4 kwa kutokuchukua maamuzi mengine, ingawaje yeye pia ndiye aliyoweka mfumo mzuri, lakini pia yeye ndiye aliyetuchagulia Rais Magufuli, kwa maana alikuwa makini yeye na wenzake, akamchagua Mheshimiwa Magufuli ambaye na leo ndio amekuwa rais wetu wa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mambo mengi yamefanyika katika nchi hii. Kwanza, wananchi wengi katika nchi hii wamebadilika kifikra, kimtazamo. Kumekuwa na miradi mikubwa ambayo imetekelezwa kwa kiwango kikubwa sana na mingine pia inaendelea kutekelezwa chini ya uongozi wa rais wetu. Lakini pia kumekuwa na mabadiliko ya kiutendaji kwa watumishi wa serikali na taasisi za umma. Nidhamu ya kazi kwa watumishi na huduma nzuri zinafanyika. Mheshimiwa Spika, naomba nitaje mambo machache tu ambayo yamefanyika kwa kipindi cha miaka miwili na nusu. Moja, kumekuwa na nidhamu kazini kwa watumishi wa umma na uwajibikaji. Pili, mapambano dhidi ya madawa ya kulevya na udhibiti wa uingizaji wa madawa ya kulevya. Mapambano dhidi ya ufisadi na uhujumu uchumi. Udhibiti wa mapato ya serikali na matumizi yake. Mapato ya serikali yameongezeka. Kudhibiti rasilimali za taifa kama madini na kadhalika. Ununuzi wa ndege 6 na 3 zimeshawasili hapa nchini na wengi tumehudumiwa na wanaobeza naye wanapanda hizo ndege. Huduma ya maji imeboreshwa mijini na vijijini. Sisi watu wa Dar es Salaam ni maajabu, maana yake tulikuwa tunalalamika, lakini siku hizi changamoto sasa ni maji kupasuka huko mitaani, maji yanapatikana. Uhamasishaji wa ujenzi wa viwanda vya madawa nchini na viwanda vingine.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Huduma za afya zimeboreshwa, lakini kumbuka Roma haijajengwa kwa siku moja. Uhamasishaji wa ujenzi wa viwanda vya madawa kama nilivyosema, mradi wa umeme wa Rufiji Stiegler's Gorge unaendelea. Ulinzi na usalama umeimarishwa nchini, mauaji ya Kibiti yamekomeshwa.
Amekaribisha wafanyakazi kushirikiana na serikali kuondoa vikwazo mbalimbali ili kuleta tija kwa Tanzania. Hiyo sipokei kwa sababu naangalia data. Barabara zimejengwa, madaraja, flyover mnaziona Dar es Salaam. Mji unabadilika unakuwa wa kisasa. Mradi wa mabasi awamu ya pili ya tatu unaendelea. Ujenzi wa michezo Dodoma unazinduliwa na kadhalika na kadhalika. Ni mengi manake hapa, ngoja niishie hapo maana itauma sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo yote yaliyofanyika hapa nchini ambayo yanastahili pongezi na dunia imeshangaa. Mwenye macho aambiwi tazama. Lakini kumekuwa na changamoto kadhaa ambayo zinapaswa kutiliwa mkazo au kufanyiwa kazi. Katika nchi zilizoendelea kiuchumi duniani ikiwemo nchi ya Marekani, suala la ulinzi limetiliwa mkazo na limetiliwa kipaumbele kuliko sekta nyingine, kwa sababu jinsi uchumi unavyokuwa ndivyo uhalifu pia unakuwa. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo hata nchi yetu ya Tanzania uchumi unakuwa, lakini na mbinu mbalimbali za kihalifu naye zinakuwa. Naiomba serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi iongeze bajeti ya kutosha kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ili ziweze kukidhi mahitaji ya vikosi vyetu au kwa vyombo vyetu vya usalama. Kumekuwa na changamoto mbalimbali kama makazi ya askari, magari, mafuta na vifaa mbalimbali, mafunzo ya ndani na nchi, ya nje na nchi. Kwa hiyo naiomba serikali yangu itilie maanani katika maeneo hile. Na kidogo nikiingilia katika jeshi la zimamoto. Tunaposema uchumi wa viwanda, ujue viwanda ni rafiki ya moto. Kwa hiyo tunaomba pia bajeti katika eneo hilo liongeze, bila kusahau jeshi la zimamoto. Tunaposema elimu bure, ujenzi wa shule mbalimbali, umeme vijijini, ujenzi wa mradi wa umeme wa Rufiji, Stiegler's Gorge na kadhalika, bila usalama haya yote hayawezi kutekelezwa. Kwa hiyo naiomba serikali itilie maanani katika masuala ya ulinzi. Mheshimiwa Spika, naomba kuongelea habari ya hospitali. Naomba nipongeze Wizara ya Afya kwa kazi nzuri wanayofanya, pamoja na pongezi nilishazitoa hapo nyuma. Katika kitengo cha Jakaya Kikwete, kitengo cha moyo, Moi, kitengo cha mifupa, kitengo cha dharura na kitengo cha kina mama, wodi ya wazazi. Naomba fedha zipelekwe kwa wakati ili ziweze kukidhi na kuzuia maafa zaidi ambayo yanaweza kutokea katika maeneo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuwe na ukaguzi pia maeneo wakati wa kufanya usafi siku za Jumamosi kwa ajili siku hiyo kina mama wengi katika mkoa wa Dar es Salaam ambao wanafanya biashara ya kuuza maandazi na vitafunwa, chapati na kadhalika, muda wao wa kufanya biashara ni asubuhi mpaka hapo saa 3. Sasa kule muda huo unakuwa umepigwa marufuku, hamna kufanya biashara mpaka saa 4, na saa 4 muda wa kunywa kifungua kinywa utakuwa umeshakwisha. Kwa hiyo akina mama hawa wanaathirika sana. Kwa hiyo naomba serikali husika, najua kero hii itakuwa si Dar es Salaam tu, hata mikoa mingine iangalie eneo hili kunusuru hali ya kina mama ambao wamekopeshana hela ndogo ndogo kutoka kwenye vikoba vyao. Mwisho, naomba serikali iongeze vyuo vingi vya ufundi ili kuweka vijana wetu tayari kwa ajili ya kuajiriwa katika maeneo ya viwanda. Bila kuhatarisha vijana, kutakuwa na changamoto kubwa katika kupata sifa ya kuajiriwa katika viwanda. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers, the House of Favorite Newspaper, imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers.
Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.